Imekuwa kawaida kwa masuperstars mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kiujumla, kupeana mialiko mbalimbali hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia siku chache zilizopita hapo nyuma, tulimuona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa mwaliko wa watu ma celebrities, nikimaanisha watu mashuhuri pamoja na masuperstar mbalimbali hasa kwenye muziki, lakini hata kwenye masuala mazima ya movies, kwenda kupata iftari ama swala zima la iftari ama kufuturu nyumbani kwake ambapo ni Ikulu. Sasa tumeona watu kama kina Mwijaku, Baba Levo, Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize pamoja na ma superstars wengine ambao waliweza kuhudhuria, na tuliona video clips mbalimbali zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa kwa pamoja, na hapo ndipo ilipokuwa pointi ambayo Diamond Platnumz na Harmonize waliweza kurudiana tena katika mahusiano yao ya kiurafiki, nikimaanisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, as everybody knows, walikuwa wanabifu na hitirafu katika namna moja ama nyingine, lakini kama watoto wa kiume wameweza kusuruhisha, na sasa hivi bwana Diamond Platnumz na Harmonize wako live. Lakini tukio kubwa liloweza kushangaza mashabiki pamoja na wadau mbalimbali huko mitandaoni hasa Instagram ni baada ya tukio la Mwijaku pamoja na Baba Levo kuonekana kama wakiweza kugombea ama kugombania kile chakula mafutari ambayo ilikuwepo na kuweza kuleta vituko pamoja na furaha bwana, kama tunavyojua Mwijaku na Baba Levo katika masuala mazima ya kutaka kufurahisha watu wanakuwa wako vizuri kama wao wenyewe wanavyojiita chawa bwana. Basi kama ulikuwa ufahamu, hiyo ndio trending sasa hivi ya mjini. Ukiingia kwenye page za Wambea wa Instagram unaweza ukaona video clips ambazo Baba Levo pamoja na Mwijaku wamekuwa wakileta masahara katika kugombania chakula ama kugombea ile futari ambayo iliweza kuandaliwa pale Ikulu. Bwana, mimi niseme tu till the next time, have a good time, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa updates kali na noma zaidi kama hii.